Kwema mkuu?
Huku ni kwema kabisa, ni kwema kabisa. Tunaendelea kutuni kodi ya kijanja kabisa 107.3 Mufindi FM Radio.
Ulifanikiwa kwenda ibadani siku ya leo bro?
Mimi nimeenda jana. Mimi ni Msabato, kwao nimeenda jana, leo niko free na majukumu mengine yanaendelea.
Da, kishindo cha wakoma. E bana, sawa. Wadau wako wa kipande hicho huko wanakusikiliza wote sasa hivi kwa ujumla. Tunataka kujua kwanza upatikanaji wa kadi kwa watu ambao wanapatikana pande hizo huko.
Kipande hiki kwanza cha Mgololo kadi zinapatikana pia, manake tuna center iko pale Mabaoni kabisa pale stendi kwa Mwalimu Fute pale karibu na duka la Kambo, kadi zinapatikana pale masaa 24. Lakini pia kwa maeneo jirani na maeneo yote kwa maana ya Mgololo pia wanaweza kunicheki kwa simu kupitia nambari ya simu ya 0652613521 na mzigo ukawafikia popote walipo pale. Na tumeendelea kuambia kwamba bei yetu ni shilingi 1000 tu ya Kitanzania, na hiyo kadi inapatia nafasi kubwa sana kutoa mashavu ndani ya Mufindi FM Radio kupitia kipindi bora kabisa cha Kwako DJ BK.
E bana, umetisha sana Man K. Na mtu anatakiwa kununua kadi ngapi?
Kimsingi DJ BK hakuna limitation ya kununua kadi, ni vile ambavyo unakuwa unaendelea kutoa mashavu kwa watu wengi, kwa sababu kadi moja inakupa nafasi kutuma salamu kwa watu watano. Kwa hiyo inawezekana ukawa una washikaji wengi, si ndio hivyo, zaidi ya watano.
Okay.
Cha kufanya lazima uongeze kadi nyingine ili wote waweze kufikiwa na salamu hizo. Kwa hiyo ni kwamba hakuna ukomo kwa mtu mmoja kununua kadi, ni vile ambavyo unavyokuwa una watu wengi kuwapatia mashavu ya kutosha.
E bana Man K, ye.
Naam.
Nataka kujua wakati unatunga ile story ya kwenye treni ulikuwa wapi bro?
Bwana DJBK, unajua kwanza kisanga kilianzia pale Tazara Mgololo. Ilikuwa majira kama ya saa 4 tukiwa tunasubiri treni pale nini, chuma ikafika, watu tukaingia pale, chuma yani ilikuwa imejaa sana siku hiyo, si unajua tena Na safari tulikuwa tumeianza pale saa 4, na kwa mara ya kwanza nilikuwa sijafika Mlimba, nilikuwa sijafika kabisa. Kwa hiyo nikawa nafanya mawasiliano na wadau wa kule, wakanijuza bwana, safari ni zaidi ya masaa 4 mwanangu, yaani masaa 4. Kwa hiyo maanake ni kama saa 8 hivi ndio nitakuwa samaki nashuka stesheni kubwa kabisa pale Mlimba Morogoro, tunazungumza hivyo. Kwa hiyo kwenye treni mle tulikuwa tuko watu wengi sana hivyo, purukushani hapa na pale, nikiwa nalinda kibegi cha kadi za salamu, umeona.
Okay.
Na wakati sasa tumefika karibu na kituo cha Mpanga Tazara, nikapata nafasi ya kuweza kukaa kwenye siti pembeni. Akawepo mwanamke mmoja hivi mrembo sana amekaa pembeni, lakini alikuwa na utulivu wa kutosha sana. DJ BK mpole sana, haongei sana. Tukaendelea na safari, lakini baada ya kumzingatia sana nikatambua kwamba ana begi ambayo zinafanana na langu, kwa sababu begi langu lilikuwa ni jeusi, kampuni ya Adidas, ndani mkawa mna kadi za salamu na baadhi ya vitu vingine.
Okay.
Wakati kidogo nimetoka nimeenda msalani, nikarudi nikagundua kwamba pale ile hali ni kama imebadilika hivi, maanake yule mwanamke sasa amekuwa mchangamfu kwa kiasi fulani tofauti na ilivyokuwa hapo awali, lakini alikuwa hataki mtoto amsogee, yani aweze kusogea karibu yake. Basi nikawa tu mwenyewe niko fresh kwa sababu begi langu najua liko sawa sawa. Baada hapo tukawa tunasikia matangazo ya wale askari ambao wako mle ndani kuhakikisha usalama kwamba kuna tukio kubwa la uporaji limetokea maeneo ya Mbeya, na wao sasa wana jukumu la kuendelea kufanya uchunguzi ndani ya treni, maanake inasemekana kwamba waliohusika na hiyo tukio wako ndani ya hiyo chuma. Kwa hiyo wakawa manake wanaendelea kutembea bewa baada ya bewa, abiria baada ya abiria. Walipofika sasa kwenye sehemu ambayo tumeketi, wakaanza na mimi kwanza, umeona. Kwa hiyo kwa sababu nikawa najiamini, basi nikawakabidhi begi, umeona. Ile tu ni wakabidhi begi, walikuwa watatu kwa mara ya kwanza pale, wamefika pale wakalifungua begi. Mmoja baada ya kulifungua begi ni kama akawa sasa anashangazwa na kitu ambacho tupo ndani ya begi. Mimi sikuona kwa sababu wao walikuwa kuna begi ni kama pembeni kidogo. Akaita ama akaomba nguvu kwa askari wengine kwamba jamani, njooni pia tena, njooni wengi kabisa. Mwingine akasema huyu ndo jambazi mwenyewe, kwa hiyo lazima atuambie timu yake ni kina nani. Pale kidogo nikaingiwa na ganzi BK, nikaingiwa na ganzi kwa kweli, kwa sababu sikujua kinachoendelea. Mara nikaambiwa uko chini ya ulinzi kijana, nikapigwa pingu pale, nikapelekwa sasa kwenye bewa mwishoni kabisa, ambapo huko wanasema ni sehemu kwa ajili ya watu wanafanya matukio wakiwa ndani ya treni. Nikapelekwa kule kwa ajili ya mahojiano, lakini mahojiano wanataka kwamba niseme hilo begi nimelitoa wapi na kwa nini mle mna vitu ambavyo vinahusishwa na tukio la ujambazi, hawakuniambia vitu gani. Mimi nikamwambia hilo begi mimi silitambui. Hapana, begi unalo wewe mwenyewe. Basi safari ikaendelea BK, tukafika Mlimba Tazara pale pale, nikashushwa nikatoka kwenye kituo cha nani cha polisi, nikawekwa pale kama masaa 4 hivi niko pale ndani. Lakini jambo la kushangaza zaidi, wakati wale askari wakiwa wakiendelea pale kunioji na kuniforce niendelee kusema kitu ambacho mimi sikijui kwa kweli, akatoka kijana mmoja akaja na begi jeusi, ni kama lile lile ambalo linafanana na begi langu. Akafika pale akasema, afande, hili begi limetelekezwa pale Tazara, kwa hiyo maki nimeona niweze kulileta hapa. Sasa pale nikapaza sauti nikamwambia, afande, hili ndio begi langu lenyewe kabisa, na humo ndani mna vitu vingi sana afande. Umeona? Basi afande ambaye alikuwa tayari amepewa lile jukumu, ikabidi aanze kulifungua lile begi. Ili analifungua ile begi akakutana na kadi za salamu toka 107.3 Mufindi FM Radio. Akanambia, kijana, kama ni begi lako hebu utuambie hiki ni nini na zina faida gani? Nikamuelezea pale nikiwa sasa na ujasiri mkubwa, nikamwambia afande, hizo ni kadi za salamu toka Mufindi FM Radio fari ya Iringa. Hiyo kadi na kupa salamu wewe, kutuma salamu kwa watu watano, na pamoja na kuchagua ujumbe na kuchagua wimbo na kuweka ujumbe hapo mchini kabisa sehemu ya chini. Na hiyo kadi inakwenda kusomwa redioni siku ya Jumapili kuanzia saa 6 mpaka saa 8 kamili mchana na DJ BK. Akaniambia ni kweli? Nikamwambia ndio. Wakati huo sasa tunaendelea kuongea, ikapigwa simu pale kwamba kuna ajali imetokea maeneo ya karibu panaitwa mtaa wa Kamwene, ambapo sasa kuna mashindano makubwa ya Kramsa yalikuwa yakifanyika pale barabarani, kwamba kuna gari imeacha barabara imeparamia duka na kuua na kujeruhi pale. Sasa wakati huo kwenye begi mle pia maki nilikuwa na kifaa kina sauti inaitwa manake digital voice recorder nilikuwa nayo. Yule afande alipoiona pale akauliza, kwani wewe ni ripota? Nikamwambia ndio, mimi ni ripota wa Mufindi FM Radio ukanda wa Mgololo. Akanambia okay, ingia kwenye gari twende eneo la tukio ukaripoti nini hiyo ajali. Wakati wa sasa hapo ni kama manake wakawa pale na washanitoa zile pingu, ikabidi sasa manake niweze kufanya mawasiliano na Bettina Nyangaro ambaye alikuwa anajiandaa kuingia kufanya morning gear akiwa na Marco, kumwelekeza juu ya hilo tukio ili nitengeneze story iweze kuruka hewani. Kwa hiyo sakata zima kuanzia kuwekwa chini ya ulinzi DJ BK likaenda kuhitimishwa na kadi ya salamu katika mazingira hayo. Hapo nikawa niko free kabisa, na wale jamaa wakazichukua kadi tatu, na hizo kadi DJ BK tumeshindwa kuweza kuzifikisha hapo kwa sababu tunasubiri mzigo mwingine. Nafikiri Jumatano au Juma ngapi zitakuja hapo redioni na zitasomwa vizuri kabisa.
Man K mdezi jamaa. Bana, cha kumalizia kwa watu ambao wanakusikiliza sasa hivi Man K.
DJ BK, tuseme tu kwamba watu waendelee kusikiza Mufindi FM Radio, lakini kikubwa zaidi ambacho kinawaunganisha, si ndio hivyo, jamii, wasikilizaji pamoja na redio ni kitu kimoja tu, ni kadi ya salamu. Kadi ya salamu kwanza inakupa nafasi kubwa ya kuwa mwanafamilia wa redio Lakini pia sasa inakuunganisha wewe na ndugu jamaa na marafiki walio nje na Mufindi na maeneo jirani, kwa sababu Mufindi FM tunasikika zaidi ya mikoa mitatu huko. Kwa hiyo ukijipatia kadi ya salamu unakuwa mwanafamilia, mambo yanakwenda super kabisa. Iko hivyo BK.
Man K, mimi nakuheshimu bro, wewe unajua, na waambie wanangu wa huko mimi na wa respect kinoma bro.
Ndio.
Hey, hey.
Bana, anaitwa Man K kutoka Mgololo pale. Ni moja kati ya wasambazaji wakubwa sana wa kadi za salamu kipande kile kule. Ana vistori vyake vya uongo uongo hivi. Hakikisha haumzingatii msikilizaji. Huyu jamaa ni mudesi huyu. Muongo Man K. Ako ka story umetupiga Man K, bonge moja la story. Wakati nimeliona kwenye group nikaona yes, bonge moja la story linahusiana na kadi ya salamu ya Mufindi FM. Vipi bana? Acha kulia Man K, hebu tulia, Mungu anakujali. Acha kulia Man K, ya shida za dunia, hebu tulia, Mungu anakujali pia. Kwa wale polisi walipoona jamaa na kadi ya Mufindi FM wakamwachia. Jamani, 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 jamani. Man K muongo. Man K muongo. Muongo, muongo.